Nafahamu kwa jeuri yenu nyie, kwa jeuri yako wewe mzee wewe, mambo yangekuwa yamenyoka usingekuja hapa na wala usingempigia Mungu wako magoti, na Mungu alitaka hicho kitu. Na ninaona familia yako inavyopitia matatizo. Mungu ananionyesha, unamfahamu mume wako, utakuwa shahidi. Mungu ananionyesha shetani aliingia kwenye familia, amechezea sana familia, amevuruga uzao. Na miaka mitatu, naona mitatu alafu saba, kama miaka mitatu na miezi 7, uchumi wenu ulinamishwa, mmepoteza mali, mpaka vitu vingine mlivyo navyo mmeviuza, vimepotea, mpaka nyumba imeuzwa. Na huyu baba alikuwa anaheshimika sana na alikuwa msaada wa watu wengi sana, lakini wale wale ndo waliotumiwa na shetani kuharibu malengo yake.
Kweli baba.
Ni ya kweli?
Kweli baba.
Ni kweli hakika.
Ni kweli kabisa.
Unatokea wapi?
Natokea Dodoma.
Yes, Lord God.
Nimeuza nyumba.
Mpaka nyumba imeuzwa. Nguvu kubwa sana ilishika uchumi na upeleka tu chini namna hiyo. Roho Mtakatifu wa Mungu ananiambia, oh, naona dirisha limefunguka mbinguni. Yeah! Upande huu wa kuume naona dirisha limefunguka na naona yeah. Naona sanduku la dhahabu.
Tabiri nabii.
Naona sanduku la dhahabu linashuka.
Asante.
Yeah.
Tabiri baba, tabiri baba.
Matapeli hawana nafasi tena. Naona sanduku la dhahabu linashuka na Bwana ananiambia anakwenda kujenga uchumi wako.
Asante baba.
Ndani ya miezi 7 kila mtu atainama mbele zako.
Asante baba.
Pokea in Jesus mighty name. Asante sana. Hongera, tayari. Kesi imeisha. Kesi imeisha. Asante sana baba. Hongera sana. Ubarikiwe sana baba. Pole sana. Jesus. Unaitwa nani jina lako?
Ruben Kamba.
Ruben Kamba. Naona unalia sana.
Ya baba, kwa uchungu. Nimeuza viwanja 6. Nimeuza nyumba.
Kesi imeisha. Imeisha. Mama,
Wangu wanakaa kwenye nyumba ya serikali.
Mungu ameniambia shetani amesambaratisha familia, ameinyanyasa na mmeuza kila kitu, mpaka nyumba mmeuza, na shetani ameinamisha uchumi unakwenda chini.
Watoto hawawezi kupata chochote.
Yesu amesikia.
Kazi lakini hawana kitu chochote.
Kesi imeisha. Ile ilikuwa ni laana. Kuna kitu wachawi walifanya.
Amina baba.
Mimi nimefanya muujiza mpya. Fimbo ya Musa ilimeza fimbo za Farao. Sasa nimesema ndani ya miezi 7, kama nyie mlivyosujudia mbele ya Mungu wenu, ndivyo maadui zenu watasujudia mbele zenu na kujua ya kwamba Mungu amewapenda. Nipeni mkono na furaha. Asante sana. Asante sana. Uinuliwe sana.
Umenipa heshima, ukanifuta machozi. Asante ubaba.
Kuanzia tarehe 4 hadi tarehe 5 ya mwezi wa 5 ya 2019 tunaendelea kutawala na kumiliki. Ni katika kongamano la maajabu na miujiza, kongamano la uponyaji wa magonjwa na shida zote litakaloongozwa na mtumishi wa Mungu Nabii Joshua aliyepakwa mafuta na Mungu kwa kazi maalumu ya kukutoa ulipo na kukupeleka mahali maalum. Itakuwa ni tarehe 4 hadi tarehe 5 ya mwezi wa 5 ya 2019.